Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firaun. Baada ya kusikia msemo huu utastaajabu kweli kwa wale wanaotumia dawa za kuongeza nguvu za kiume na wana haya ya kusema.
Vijana kama wale wakipata wenzao ambao wanakwenda kuhusiana kufanya matendo ya uhusiano, anajisikia aibu kukutana na mtoto wa kike ambaye ni mdogo, kwamba hakumtimizia shida zake. Kwa maana hiyo sasa, yule hatakubali kuadhirika mtoto wa kiume ambaye ana umri mzuri wa miaka 20, 25 mpaka 18. Huyu anahitaji sasa kuongeza nguvu zake, akamwekea mahitaji ya yule mtoto wa kike mpaka karizika. Hii ni njia moja. Ndio sababu ya kwamba tunazikimbilia dawa za kuongeza nguvu za kiume. Mimi mawazo yangu ni kwamba kwanza ziondoshe dawa za hospitali, Viagra zisitumike kwa kuwapa watu ambao wanakwenda kuchukua dawa kutoka shughuli hizi, isipokuwa kwanza aulizwe hizi dawa nataka kutumia shughuli gani? Kama hakuulizwa, ina maana vijana pia atakwenda kuchukua na wao. Lakini akiulizwa, huyu atakuwa na wasiwasi kwamba mimi nikienda hospitali nikichukua dawa hizi itakuwa kama naathirika.
Hawatizami afya za watu wala hawatizami manufaa ya watu. Kwa hiyo dawa hizi zinaweza zikaja zikawa kule kwao zimesha expire, na nyingi zinakuja hapa. Tunaona mavyakula katika maduka, tunaona madawa katika maduka yameshakuwa expired. Kwa hiyo licha ya ile kwamba unajenga immune wewe, unajenga uzoefu katika mwili wako kwa kula dawa hizi, kwa sababu kuto kula dawa ina maana wewe tendo la ndoa hutoliweza, nguvu kuongeza, lakini ukaja ukaua kabisa hata hiyo nguvu uliokuwa nayo ndogo kabisa kwa kula madawa ambayo kwa ameshapitwa na wakati.
Na kibaya zaidi ni kwamba mtu anatumia dawa yeye bado kijana, na wakati mtu kazaliwa na nguvu asilia na inavyotakiwa binadamu kwamba utumie kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokujalia. Sasa ina maana ikiwa unaongeza vitu vingine, manake unaongeza tatizo, na tunavyoambiwa kwamba ukianza kutumia hivi vitu baadaye mbeleni inawezekana ukapata madhara. Kwa hiyo nadhani kwamba ikiwa kuna vyombo vinavyohusika na kukataza au na kuzuia vitu kama hivi au haya madawa, basi nahisi kwamba hii operation iendelee. Maanake maoni yangu nahisi kwamba hazifai hizi dawa kutumika, hazifai hizi dawa kutumika. Kwa hiyo kama wapo wahusika, kama kuna vyombo au kama kuna watu wowote ambao wanaweza kutusaidia kuzuia mambo haya, kwa sababu inaonekana madhara ni mengi zaidi kuliko ni ile faida.
Baada ya kusikia maoni hayo, Zenj TV Online haikuridhika na hayo tu, ilifunga safari na kusikia je, kwa mwaka 2019 ukamataji wa dawa za kuongeza nguvu za kiume ana yepi ya kusema kutoka huko ZFDA.
Kwa majina naitwa Nasir Buheti, ni kaimu mkurugenzi idara ya dawa na vipodozi, wakala wa chakula, dawa na vipodozi. Dawa za kuongeza nguvu za kiume, kulikuwa kuna operesheni mbili ambazo zilizokuwa zimefanyika. Operesheni moja kulikuwa kuna brandi ya Vega ambayo ilikuwa inaingizwa sio yenyewe, ama tunaweza tukasema ni counterfeit ama feki. Na brandi hii ambaye alikuwa anaingiza amekuja akatupa taarifa kwamba kuna watu wengine wanaingiza. Katika kufanya ufuatiliaji, na ni kweli tumekutana kama nusu tani ya dawa za kuongeza nguvu za kiume ambayo ni aina ya Vega. Kwa hiyo tulichokuwa tumefanya kuziondoa sokoni zile Vega zote ambazo hazikustahili kuingia. Lakini pia kwa upande mwingine tuliondoa dawa za kuongeza nguvu za kiume zile ambazo zisizokuwa na mahitaji ya ziada kwa hapa kwetu, ama tunaweza tukasema zile luxury ambazo kwa mfano nyingine tunasema dawa za kurefusha maumbile ama za kuchelewesha tendo. Na hizi dawa tumeziondoa kwa sababu hata hospitalini kwetu hakuna wagonjwa ambao wanakwenda kwa ajili ya matatizo ya namna kama hiyo. Kwa hiyo tulichokifanya tumeona kwamba hakuna haja ya kuendelea kuwa nazo. Kwa hiyo tumeziondoa dawa zote zikiwemo za kupuliza, za kupaka pamoja na vidonge. Sisi tunafahamu kwamba zina athari, na athari yake ni kwanza tuna hii ambayo tunasema psychological effect, ambayo ni athari ya kisaikolojia kwamba hauwezi kufanya tendo bila kutumia dawa.
Kwa hiyo unapokosa performance inapotea nayo. Kwa hiyo hii kwanza ni miongoni mwa athari kubwa. Lakini athari nyingine, unapokuwa unalemaa mwisho na dawa, mwisho wa siku unachosha mishipa, unachosha mfumo ule wa damu kwa ajili ya kulazimisha damu iweze kushuka huko. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaharibu ile mishipa yako na hatimaye kwamba usiweze kufanya kazi tena. Lakini kuna zile athari ndogo ndogo ambazo zinazokuwa zinapatikana: kuumwa na kichwa, kubadilika mfumo wa kupumua, presha kuongezeka, lakini pia matokeo mwisho wa siku kupata matatizo ya moyo.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, kwa habari ya matukio muhimu usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashrali Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.